Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Kwa majina ni Kapo Pastor David Mirali na Mama Esther.
I'm called Capo Pastor David Mirali and Mama Esther. We are blessed this evening to stand before you.
Tumebarikiwa tena jioni ya leo kusimama mbele zenu. Neno ambalo nataka nizungumze ni neno ambalo linasema muda wa Mungu ndiyo muda mzuri siku zote.
The word that I want to speak about, it is the word which says, the time of God, it is the good time, every time.
Hakuna kitu kizuri kama vile muda wa Mungu.
Nothing which is good like the time of God.
Hakuna jambo nzuri kama vile wakati wa Mungu.
Nothing which is good like the time of God.
So wakati wa Mungu ni wakati naweza sema kwa Kiingereza ni perfect, ni muda mzuri.
So the time of God, it is the time that I can say in English, it is always perfect. It is a good time.
Haleluya, atukuzwe Yesu Kristo.
Amen. Praise the Lord.
Habakuki anasema hivi katika kitabu cha Habakuki sura yake ya pili, unaposoma mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: nitasimama katika safu yangu, ama nitazidi kungojelea, maana ninajua kwa wakati sahihi Bwana atatenda.
Habakkuk says in the book of Habakkuk, chapter 2, when you read verse 3, the Bible says, I will stand on my position, I will continue waiting, because I know on a good time, the Lord will answer.
Haleluya!
Amen.
Kwa wakati sahihi, si wakati wa mwanadamu, si wakati wangu, lakini wakati wa Mungu.
On a perfect time, not the time of a human being, not my time, but the time of the Lord.
Mwanadamu anaweza akakuahidia kitu na muda ukafika na akashindwa kutimiza, lakini Mungu anapokuahidia, Mungu anaposema jambo katika maisha yako, akisema Januari, akisema Septemba, akisema Desemba, usipovunjika moyo, usipo give up, Bwana atatenda kwa wakati wake.
A human being can promise you something, and the time reaches, and he fails to fulfill. But when the Lord promises you something, when the Lord says something to you upon your life, when he says in January, when he says in September, when he says in December, if you are not losing hope, if you don't give up, the Lord will amaze you on his time.
Najua kuna mtu nazungumza naye.
I know I'm speaking to someone.
Haleluya.
Amen.
Kiingereza kinasema muda wa Mungu unakuwa always perfect.
In English it says, the time of God, it is always perfect.
Haleluya.
Amen.
Na unakuwa perfect kwa sababu ni lazima kile Mungu alichosema kitimilike.
And it becomes perfect because what God says should be fulfilled.
Mungu ametengeneza kila kitu kwa uzuri wake.
The Lord has prepared everything for his goodness.
Na ninaposema kwa uzuri wake, ni kwa ajili ya utukufu.
When I say for his goodness, it is for his glory.
Baraka za Mungu zinatimia kwa wakati sahihi.
The blessings of the Lord being fulfilled on the perfect time.
Haleluya.
Amen.
Kwa muda sahihi.
On the perfect time.
Akisema mwaka ni wako, akisema hii siku ni yako, hakuna pepo, hakuna jaribu ambaye itazuia.
If he says this year is yours, if he says this day is yours, nothing, there is no evil, there is no temptation that will stop it.
Ndiyo kwa maana nampenda Mungu kwa sababu ni mzuri.
That's why I love Jesus, because it's so good.
Mungu ni mzuri.
The God is so good.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 27:14, aseme Bwana Mungu huwatia nguvu.
The Bible says that in the book of Psalms 27:14, that the Lord encourages, amen, encourages
Oh my God, haleluya. Huwatia nguvu mioyo za wale
the hearts of those that who wait on him, those who seek him, those who call him day and night.
wanaomngojelea, wale wanaomtafuta, wale wanaomuita usiku na mchana. So ukimuita Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, haijalishi majaribu, haijalishi changamoto, Bwana huwa anakutia nguvu.
So if you call the Lord with all your heart, with all your mind, it doesn't matter temptation, it doesn't matter the circumstance, the Lord always encourages you.
Ndiyo kwa maana ndugu yangu mpendwa, ambao unanisikia jioni ya leo, usigive up, usivunjike moyo, kwa sababu muda wa Mungu ukifika utatimiza kila kitu.
That's why, my dear brethren, who is listening to me this evening, don't give up. Don't lose hope, because the time of God, when it comes, you will fulfill everything.
Ndiyo maana katika kitabu cha Ecclesiastes tunaposoma chapter 3, tukianza mstari wake wa 3, Biblia inasema hivi: kwa kila jambo
That's why in Ecclesiastes, when we read chapter 3, when we start verse 3, the Bible says, with everything, the Lord created all.
Mungu aliumba kila kitu. Aseme kila kitu kina wakati wake.
That in everything, everything has its time.
Chochote Mungu alichoumba duniani, aliumba mbingu kwa wakati, akaumba dunia kwa wakati, akaumba wanadamu kwa wakati wake.
So whatever that the Lord created on earth, He created the heaven on time. He created the world on time. He created human being on his time.
So hakuna kitu ambacho tutakachokifikia kama si kwa wakati wa Mungu.
So nothing that we shall reach, if it is not on the time of God.
Dada yangu mpendwa, wakati wa Mungu ukifika, hiyo ndoa unayotafuta itakutafuta.
My dear sister, when the time of God reaches, that marriage that you are looking for, it will look for you.
Wakati wa Mungu Unapofika, hiyo kazi unayosumbuka nayo
When the time of God comes, that job that you are suffering to get, it will be fulfilled.
itafika tu. So nataka nikukumbushe siku ya leo ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika wakati wake.
It will happen. I want to remind you today that the Lord is faithful in His time.
Mungu ni mwaminifu kwa neno lake.
The Lord is faithful on His word. What He said, it will not go left or right.
Alichokisema hakitaenda left wala right, kitatimia tu.
It will be fulfilled.
Na namshukuru Mungu sana kwa sababu katika Isaiah chapter 40 verse 31 aseme Mungu ametupromise atatutia nguvu, atatupa matumaini kwa wale wanaomtafuta bila kuchoka, atawachia nguvu.
And I thank God so much because in Isaiah chapter 40, verse 31, that the Lord promised us, He will encourage us, He will give us hope to those who seek Him without getting tired. He will encourage them.
So jambo gani nataka niseme jioni ya leo?
So what am I speaking here this evening?
Nataka niambie mtu ambaye ulikuwa umepitia changamoto hadi umejisikia kama umechoka,
I want to tell someone who was passing through challenges and you feel as if you're tired, you feel you're weak.
umejisikia nguvu imeisha, maybe una promises za Mungu katika maisha yako na unaona ni kama Mungu amechelewa.
Maybe there is promises of God in your life and you see like God is late.
Nataka niseme Mungu huwa hachelewi, ni wakati ndio haujafika, ndugu yangu mpendwa.
I want to say God doesn't become late. It is the time that which is not reached yet.
Wakati ukifika, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, Mungu atatenda tu, kwa sababu ni Mungu anayeheshimu muda wake.
When the time reached, if it is in the morning, if it is in the evening, if it is at night, the Lord will fulfill it because He is God who respects His time.
So God's time ni muda ambao uko perfect, na ni lazima tungojelee Mungu.
So the God's time, it is a time which is perfect. Hallelujah. And we have to wait for the Lord.
Vyovyote ambavyo tunapata katika muda wetu vinaweza vikatuumiza.
Whatever that we get in our time, it can annoy us.
Vyovyote ambavyo tunapata katika muda wa wanadamu vinaweza vikakuliza machozi, lakini chochote ambacho unapata katika muda wa Mungu hakiwezi kikakulelesha.
Whatever we get in the time of a human being, it can make you cry. But whatever that you get in the time of the Lord, it cannot make you cry.
Haleluya!
Amen.
Napenda sana perfect time of God.
I love when I say the perfect time of God, the husband that you get in the time of the Lord, he cannot make you cry.
Mume ambaye umempata katika wakati wa Mungu hawezi akakuliza. Ndoa ambayo imepatikana katika muda wa Mungu haiwezi vunjika.
The marriage that you get in the time of the Lord, it cannot be broken.
Chochote ambacho utapata.
Whatever that you will get, my thing is to tell you, just wait.
Jambo langu ni kukwambia, ngojelea tu. Ndiyo umeomba, ndiyo umeomba, umepanda prayer mountain, umeenda kanisani sana, kuhubiri umehubiri.
Yes, you have prayed. Yes, you have prayed. Yes, you have gone to the prayer mountain. Yes, you have gone to churches. You have preached.
Ndugu yangu, don't give up.
Don't give up.
Wakati ukifika, kama usipozimia moyo, Bwana atatenda, Yesu atatenda.
When time comes, if you don't lose hope, the Lord will work for you. The Lord will amaze you.
Naamini kuna mtu jioni ya leo ambaye mbingu zimembariki, ambaye Bwana amemgusa.
I believe I'm speaking to someone that the heavens are going to be blessed, that the Lord has touched him.
Na unaposikia neno hili, maisha yako haitabaki the same.
And when we hear this word, your life will not remain the same.
Bwana awabariki, awatendee mema na awafungue tena.
May God bless you so much. May God amaze you, and may God deliver you. Be blessed with.
Ubarikiwe na Bwana.